Kandire muciĩ? Riggy G e muciĩ kana ndarĩ muciĩ? Rĩu rĩ, kĩama kĩanyu rĩ nĩ kĩrĩkũ? Kĩama kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Kĩama kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Kĩrĩa gĩa gwĩka atĩa? Kĩrĩa gĩa gwĩka atĩa? Ndauga DCP ukauga sikiza ground. DCP, DCP. Wacha tusikize ground. Wewe Vuvuzela, ngoja kidogo. Wacha sasa tusikize ground. Riggy G amefika hapa kusikiza ground. Hapa Karumande munasemaje? Munasemaje? Ate Karumande munasemaje? Karumande murauga atia? Ate murauga atia? Ate? Ate? Ate atia? Ate? Hapa ni one time. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe adui ya Wakikuyu, wewe mtu ya Singapore, mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Bas. Karumande hoi. Nĩ mũtuĩtwo matua manyu. Mũndũ ainuke. Nĩ atũhenirie. Nĩ wa maheni katu wa maheni. Alituambia atatuweka pesa kwa mfuko. Ile kidogo tulikuwa nayo akachukua. Wacha nimwambie watu ya Karumande, sisi ni wakulima ya kahawa. Mimi nilisimamia kahawa nikiwa deputy president na nikaleta mabadiliko, kahawa ikapata bei nzuri. Kwa sababu ya Kasongo kuwa na wivu, akaita mjumbe wa Gichimu akanitoa kwa ofisi. Gichimu ni msaliti, si msaliti? Gichimu ni msaliti, si msaliti? Aende asiende? Mlituma Gichimu anifukuze kwa ofisi? Ni nyinyi mlimtuma? Kasongo aliona wivu ya kwamba Riggy G ametengeneza kahawa, watu yake wa nyumbani watajirike, akanitoa kwa ofisi, ndiyo mkuu ya maskini. Mimi nikiwa ofisi nilisukuma Kasongo, akaenda akalipa madeni ya wakulima ya miwa bilioni 118. Nikamwambia Kasongo, vile umelipia wakulima ya miwa deni na ni sawa, kwa sababu ni Wakenya, ni wakulima. Nataka pia tutafute pesa tulipie wakulima wa kahawa madeni yao, si ndio? Mimi nikasukuma Kasongo, nikaweka kwa budget shilingi bilioni 7 ya kulipia nyinyi yote madeni yenu. Kasongo akaona kwa sababu hataki wakulima wa kahawa wasaidike, akatumia Gichimu akanifukuza kwa ofisi. Hiyo pesa akatoa akapeleka kwao. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wewe Kasongo, nimekusikia juzi ukienda kwa Wajaluo kuongea mambo ya kahawa, kudanganya Wajaluo ati mimi ndio niliharibu kahawa. Kasongo, wewe ndio uliharibu kahawa, ukashikana na makateli, ukasambaratisha mabadiliko kwa sekta ya kahawa, ukashikana na makateli, ukaharibu kahawa yetu. Ile shilingi bilioni 7 niliweka kusaidia wakulima ya kahawa, ukachukua ukaiba hizo pesa. Mimi nataka nikuambie Kasongo, mambo ya kahawa hapana ongea kwa Wajaluo. Kama wewe ni mwanaume kamili, kuja Karumande hapa tuongee mambo ya kahawa ndio tuone wewe. Harambee! Harambee! Si akuja hapa. Wewe Kasongo unaenda kuambia Wajaluo.
Kuja hapa Kirinyaga, hapa Karumande, uongee na hawa Wakikuyu mambo ya kahawa na uambie hiyo uongo yako. Kasongo ni muongo, si muongo? Kasongo ni muongo, si muongo? Wewe Kasongo, nimeona umeenda kwa Waluhya, unaenda kwa Wajaluo kutukana Riggy G. Jana ulikuwa Thika, ulikuwa Juja. Kama wewe ni mwanaume, kwa nini hukuongea mambo ya Riggy G ukiwa hapa mlimani? Harambee! Harambee! Mimi Kasongo nakwambia wewe Kasongo, kama wewe ni mwanaume kamili, kuja hapa Kirinyaga, hapa mlimani, utusi Rigathi Gachagua, kiongozi wa Mlima Kenya, utajua hujui. Harambee! Harambee! Wewe Kasongo ni muoga. Ukitaka kutusi Riggy G unaenda kwa Wajaluo. Ukitaka kutusi Riggy G unaenda kwa Waluhya. Kama wewe umejipima, umefikisha kilo ya mwanaume kamili, kuja hapa mlimani, hapa Kirinyaga, umutusi Riggy G hapa nyumbani kwao. Harambee! Harambee! Arathiĩ kũnumĩra kwa Jaluo, agathiĩ kũnuma kwa Baruhia, okorwo nĩ mũndũrũme mũruu, oke anumĩra gũkũ Karumande, gũkũ Kirinyaga, nĩgetha onane na andũ aitũ. Harambee! Mimi niulize, huyu Kasongo anaenda kunitukana kwa Wajaluo ati kusema mimi ni mkabila na watu ya Mlima Kenya ni wakabila. Wewe Ruto, tukikuchagua, kwani jina yako ilikuwa Kamau? Ilikuwa Njoroge? Ilikuwa Duati? Si wewe ulikuwa Samuel Kipchirchir Arap Ruto? Tukikuchagua tulijua wewe ni Mkalenjin na tukakupatia kura zetu na tulijua wewe hapana Mkikuyu. Saa hii unatukana Wakikuyu, unaita wakabila. Nataka nikuambie William Kipchirchir Arap Ruto, mimi Riggy G nikiwa nyumbani hapa Kirinyaga, nikiwa mtoto ya Mau Mau, nakuambia leo mchana ukipata 5% ya kura hapa mlimani, Riggy G hapana mwanaume. Harambee! Harambee! Huyu Kasongo nimefinya yeye, analia kama panya imeshikwa na mtego, amechanganyikiwa, amesahau mambo ya Kenya, anaongea mambo ya familia, anaingilia familia ya Gachagua. Alijaribu kugawanya mlima, nikamkataza. Sasa ameshindwa kugawanya mlima, anafikiria atagawanya familia ya Gachagua. Wewe William Ruto, wewe hapana chief, hapana mzee ya mtaa, hapana wa familia ya Gachagua. Wewe uko na familia yenu ya Kalenjin, kwenda ongea mambo ya familia yenu, hapana ingilia familia yako hapa mlimani. Harambee! Harambee! Umeona rais amechanganyikiwa, amesahau mambo ya masomo, amesahau mambo ya matibabu, amesahau mambo ya deni, anaanza kuingilia maneno ya family. Ati anasema ati kuna kiongozi ati ng'ombe yake iliuawa na kupe. Hiyo ni ujinga, ni utoto kwa rais wa Jamhuri ya Kenya kuongea maneno ambayo haina haja. Harambee! Huyu Ruto ameshindwa na kazi kama rais ya Jamhuri ya Kenya. Sasa anatafuta kazi ya mzee wa mitaa ya kutatua shida kwa mafamilia. Wewe Kasongo, tunakwambia next year tarehe 10 mwezi wa 8 tutaamuka mapema tukupeleke nyumbani. Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Huyu Ruto jana anauliza huko Thika ati katikati yake na upinzani ni nani mwizi? Kati ya Ruto na upinzani mwizi ni nani? Kati ya upinzani na William Ruto nani mwizi? Wewe Ruto umeiba mali yote ya Kenya, umeiba Fuliza, umeiba eCitizen, umeiba Kenya Safaricom, Umeiba pipeline, umeiba mali yote ya Kenya. Hatujaona mwizi wa kiwango yako tangu hii dunia iumbwe. Ni mwizi, si mwizi? William Ruto ni mwizi, si mwizi? Wangapi wanasema Ruto ni mwizi kabisa? Harambee! Ndĩroria atĩrĩ andũ aitũ, tũkĩingata Ruto tũrenda kũraga nyoka na matumbĩ nĩguo akunyanĩria rũrĩrĩ arĩa matwendetie kwĩ Ruto. Andũ aitũ twamathurire makĩgũrwo nĩ Ruto makĩendia nyũmba yao. Arĩa marathiĩ kwĩra Ruto atĩ SHA nĩ ĩraruta wĩra, SHA nĩ ĩraruta wĩra gũkũ, nĩ ĩraruta wĩra, ciana nĩ irathoma, maũndũ mothe nĩ mathũkĩte. Rĩu andũ arĩa twathurire magĩtwendia kwa Ruto nda ciao. Mũjumbe wanyu ũgwĩtwo Gĩchimũ nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ. Harambee! Gĩchimũ aende asiende? Gĩchimũ aende asiende? Nĩaigana marauga Gĩchimũ ainũke, Gĩchimũ ainũke. Harambee! Nimeona huyu, ngoja vuvuzela, nimeona huyu Waiguru akilia, hata nikisema yeye ni msaliti, hata naingilia wamama. Mambo ya usaliti haina mama ama mzee. Msaliti ni msaliti, na dawa ya msaliti ni kuangaishwa na kufukuzwa katika uongozi, si ndio? Waiguru ni msaliti, si msaliti? Ni msaliti, si msaliti? Hata hapa jirani kuna msaliti anaitwa Gachoki Gitari. Nĩkuo ndorete ngũthiĩ ngĩmarutaga marima, ngũmaruta marima andũ arĩa mendetie nyũmba itũ, arĩa makunyanĩire Mũgĩkũyũ.